Mara nyingi ama wakati wote, yeye huwa anavaa sare, ana uso wa utulivu, lakini ndani yake kuna moto wa mapinduzi. Katika bara linalonyamazishwa kwa mikataba ya kifisadi na madeni, aliamua kusimama. Huyu ndiye kijana aliyesababisha mataifa ya Ulaya yakose usingizi, lakini ni nani hasa ambaye huwasalimu viongozi wa mataifa mbalimbali, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuwapa tano? Nini hasa ambacho wanakificha kuhusu yeye na maisha yake? Basi karibu sana kwenye CIPHALEE Trends siku ya leo kupitia YouTube. CIPHALEE nitakupitisha kwa kina zaidi kuhusu mtu huyu. Kama miale ya radi ikishuka ghafla sana, basi ndivyo jina la Captain Ibrahim Traore lilivyowashtua wengi mnamo mwaka 2022. Kwa pigo la kijeshi lililonyamazisha viongozi wa zamani wa Burkina Faso, kijana huyu wa miaka 34 alitangaza kuwa rais mpya wa taifa hilo ambalo linatatiza na ugaidi wa kanda ya Sahel. Lakini tofauti na mapinduzi mengi, hili lilikuwa na sauti mpya, sauti ya kijana mwenye msimamo wa kwanza. Ipi hasa mikasa, siri na ukweli ambao wengi zaidi wanafahamu, wengine hawafahamu, lakini mbaya zaidi hata wanaofahamu hawasemi ukweli huu? Basi hii ni mikasa, siri na ukweli ambao wengi wameshindwa kuusema, lakini leo CIPHALEE nauweka wazi bila hofu wala chochote kile. Traore ni mzaliwa wa Bandakai, kaskazini magharibi mwa Burkina Faso, eneo lenye changamoto ya ukame na mashambulizi ya kijihadi. Huyu alijiunga na jeshi na akapanda kwa kasi hadi kuwa afisa wa ngazi ya juu, akiheshimiwa kwa uaminifu, ukakamavu na akili ya kiuchambuzi. Mapinduzi yake hayakuwa tu dhidi ya viongozi waliokosa dira, bali dhidi ya ubeberu wa Kifaransa uliokuwa ukitawala nchi hiyo kisiasa na kiuchumi kwa miaka mingi sana. Baada ya kuingia madarakani, Traore alitoa hotuba zilizotikisa, alikataa mikataba ya kifisadi, aliwafukuza wanajeshi wa Ufaransa na akakaribisha msaada wa mataifa kama Urusi. Akaanza kuleta mfumo wa kiusalama unaojitegemea huku akisisitiza Afrika itajikomboa kwa mikono yake. Wafuasi wake wengi sana ni vijana ambao walichoshwa na siasa za hofu na unafiki. Wengine humuita Thomas Sankara mpya, Thomas Sankara wa sasa, huku wengine wakisema ni nembo ya kizazi cha mapinduzi cha leo. Wengi sana wamekuwa wakishangazwa na jinsi ambavyo Captain Traore husalimia watu kwa kuwapa tano, si tu kwa bahati mbaya, bali hii ni kama ishara ya ukaribu, usawa na kuvunja ukuta kati ya kiongozi na wananchi. Hii ni salamu ya kuonesha kuwa yeye ni sehemu ya watu, si juu yao. Kwa Traore, tano si tu salamu, bali ni ujumbe wa mapinduzi ya kijamii kwamba hata akiwa rais na amri jeshi mkuu, bado ni ndugu na raia wa kawaida, hasa vijana na wanajeshi wa mstari wa mbele. Hata hivyo, wapo watu ambao hawajawahi kusalimiwa kwa tano na Traore, hasa viongozi wa mataifa ya magharibi, mabalozi wa Ulaya au wale wanaowakilisha maslahi ya kibeberu. Kwao yeye hurejea salamu za kitaasisi zenye baridi kuonesha mipaka ya heshima na ya kiitikadi. Kwani mambo ambayo wengi hawafahamu kuhusu yeye ni hayo tu? Hapana, mengine ni haya ambayo CIPHALEE Trends siku ya leo inakujuza kwa kina zaidi. Hivi unafahamu kwamba Traore hana mke wala familia inayojulikana hadharani? Yeye maisha yake binafsi ni fumbo la kiusalama. Huyu anatajwa kuwa na ushawishi mkubwa wa kisufi, akiwa mtu wa sala na kutafakari kabla ya maamuzi. Si hivyo tu, huyu analaumiwa kwa kuwa na msimamo mkali dhidi ya waandishi wa habari wa kigeni, akiamini baadhi ni mawakala wa ubeberu. Kuna ripoti kuwa ameponea majaribio mengi ya mauaji mara kadhaa tangu aingie madarakani, ikiwa ni pamoja na sumu pamoja na uvamizi wa kisiasa. Sasa pamoja na changamoto hizo, mambo kadha wa kadha ambayo anaendelea kupitia, mengine yakiwekwa hadharani, mengine yakibaki kuwa siri.
Nini hasa ambacho kinampa mafanikio? Maono ya uhuru wa kweli. Yeye anaamini Afrika haitakiwi kusaidiwa, bali Afrika inahitaji kujitegemea. Lugha ya vitendo, yeye anatekeleza ahadi kuliko kutoa hotuba, na hii inampa utofauti na viongozi wengi ambao wapo barani Afrika ama kwingineko. Ukakamavu wa kijeshi ni jambo jingine pia ambalo linampa mafanikio zaidi. Huyu aliamua kulala na wanajeshi mstari wa mbele ili tu kuonesha mshikamano Burkina Faso. Ulinzi wa urithi wa Sankara, amekuwa mfuasi wa njia ya Thomas Sankara, kiongozi ambaye aliuawa kwa kusimamia misingi ya Afrika kuwa huru. Je, misimamo na vyote ambavyo anapitia, nini hasa ambacho ni hatari zaidi na pengine hatari ambazo zinamkabili kiongozi anaishi kwenye mshare? Wakati mashabiki wake wanamuinua kama kiongozi wa Afrika, maadui zake wanamsaka gizani. Mashambulizi ya kigaidi bado yanaendelea, mataifa makubwa yameanza kumtenga kimataifa, lakini Traore anaendelea kusimama akiwa kama mtu aliyekwisha fahamu mwisho wake. Lakini yeye anasema afadhali nife nikilitumikia taifa langu kuliko kuishi nikilitumikia ubeberu. Ni siku chache zimepita tangu pale ambapo aliamua kuweka wazi kuwa anapitia nyakati ngumu baadhi ya wakati kutokana na vitisho ama jinsi anavyoona mataifa makubwa ama mataifa yaliyoendelea yakimpa vitisho kuwa si muda na yeye atatangulia kama jinsi ambavyo Sankara na wengine walitangulia. Lakini hiyo haimkatishi tamaa ya kupambania taifa kama jinsi ambavyo alinukuliwa akieleza kuwa bora afariki akipambania taifa kuliko afariki akipambania ubeberu. Ni nadra sana kwa historia kujirudia, lakini kwa Captain Ibrahim Traore historia haijirudii. Historia imeamka. Akiwa bado kijana, anabeba matumaini ya bara zima na hasira ya kizazi kizima. Swali halisi si je ataanguka, bali swali ni je ataiwasha moto wa uhuru Afrika nzima kabla hajazimwa? Na kama ni kweli, je, uko tayari kushuhudia kizazi kipya cha mashujaa kikizaliwa kwa damu, risasi na roho ya mapinduzi? Mimi ni CIPHALEE. Leo sina la ziada, lakini tumeangazia kwa uzuri tangu pale tulipoanza hadi hapa tunapotamatisha siku ya leo. Kwenye Trends History tumeangazia risasi, roho, mapinduzi, tukimuona Captain Traore. Hadi wakati mwingine.